Sijui hata nianze kwa kusema nini, lakini ni habari ya kusikitisha na kuumiza sana. Pindi kundi la watu linapokutana katika majonzi kama hivi, inakuwa vigumu hasa kutambua ni neno gani sahihi la kuzungumza ili kuponya mioyo yao. Faraja ya moyo wa mtu hutegemea na Mungu mwenyewe, lakini binadamu anaweza akazungumza neno moja ambalo linaweza likamfariji mtu au likamwongezea maumivu zaidi, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna sintofahamu kubwa sana katika mioyo ya walio wengi sana. Tunajua mastaa wetu wengi wanakuwa bize kufanya mambo yao, wanakuwa bize katika shughuli zao na ratiba ambazo wengine wanakuwa nazo zimeshapangwa karibia mwaka mzima. Lakini kukutana na kuungana pamoja katika masuala kama haya ni jambo la kujiuliza sana, ni kwa nini? Kiuhalisia hata mimi nimeshindwa kuelewa ni kwa nini maamuzi haya yameamua kufanyika na familia hii, ila kiuhalisia nadhani ni kutokana na maumivu makali ambayo familia hii imewakumba. Ni rahisi sana kumwambia mtu pole ukitegemea apokee asante, lakini ukijaribu kubeba uzito wa hiyo asante inavyotoka kwa mtu huyu ambaye anapewa pole, ndipo utakapojua wakati mwingine neno la faraja linaweza likaongeza huzuni kwa mtu. Ni mara nyingi sana tumezoea mtu anapopandwa ama anapokutwa na tatizo zito zaidi, tunaenda kumfariji, kumpa moyo na kukaa naye jirani, ili mradi tu asije akafikia hatua ya kuchukua maamuzi magumu zaidi. Lakini imekuwa tofauti kwa familia hii ya Kajala Masanja. Maumivu yamezidi katika familia, maumivu yamekuwa makubwa sana, ingawa kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanaungana nao sambamba kabisa katika kuwapoza maumivu haya, lakini si rahisi kama tunavyofikiria. Kumekuwa na maumivu makali sana kwa upande wa mtoto wa Kajala, Paula, ambaye tangu Fahyma anapoonekana kurudi katika nafasi yake ya awali imekuwa ikimuumiza. Napokea taarifa kwamba mambo hayaendi, inafikia hatua mpaka kupelekwa hospitali. Sasa hali imezidi kuwa mbaya huko hospitalini, jambo ambalo si rafiki sana. Mama amekuwa akimtia moyo na kuandika posti mbalimbali za kuaminisha walimwengu kwamba mambo yanavyokuwa sivyo wanavyoyaona, lakini bado mtoto amekuwa katika hali ngumu mno. Hali anayoipitia si ya kawaida kabisa. Maumivu aliyonayo, nadhani hata ungekuwa wewe kwa namna moja ama nyingine ingekuwa ngumu sana kuyabeba. Lakini kilichomkumba usiku wa kuamkia leo ndio imekuwa ni changamoto kubwa na huzuni kubwa kwa taifa. Kama Watanzania wote wenye kutakiana mema na dunia kwa ujumla wameumizwa na kusikitishwa na taarifa hii. Kilichotokea ni kusihi tu ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujuza jambo ambalo limejitokeza usiku wa kuamkia leo, maumivu yaliyozidi kushindiliwa katika mioyo ya watu, majonzi yaliyotawala baadhi ya upande ambao ulikuwa una support mambo walikuwa wakiyafanya. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia mwa screen, kisha kugusa alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa watu wa kwanza wanaopata kila video yetu punde tu inapopandishwa hewani. Anyway, maumivu ya mapenzi hayawezi kufananishwa na kitu chochote kile. Watu wameshawahi kuimba mambo mengi sana kwamba maumivu ya mapenzi si maumivu ya mwili ambayo unaweza ukapoza kwa painkillers, ukatumia panado na baadhi ya dawa zingine ambazo zinaweza kufanya ukapata ahueni mara baada ya kuendelea ama baada ya kupata maumivu hayo. Ni tofauti kabisa katika mwili wa binadamu. Maumivu yaliyompata Paula mara baada ya Rayvanny kuonekana kumrejea mzazi mwenza Fahyma yanazidi kuichanganya familia hii na kuivuruga kabisa, huku Insta story za Paula zisieleweke kabisa. Lakini kilichokuja kuleta mkanganyiko mkubwa zaidi ni hizi posti ambazo ameziweka mama yake. Kwanza kabisa alianza kwa kuandika kitu hiki ambacho ndicho kilikuja kutusanua kwamba mambo hayako sawa sana. Aliandika hivi: "Stop tolerating nonsense in the name of nobody knows tomorrow.
Alisema acha kuvumilia upuuzi ama upumbavu kwa jina la mtu asiyejulikana anayejulikana kwamba hakuna anayejua kesho. Kesho inajulikana na wewe mwenyewe. Na akasema kesho ni Jumapili. Akasema tafadhali usidanganyike, na akaweka vialama vya kulia. Hii ni kama alikuwa ni ujumbe wa kumwandikia mwanae kwamba wakati mwingine kama mtu hana future na wewe, kama mtu hana kesho yako, basi usivumilie maumivu yoyote yale. Lakini pia kuishia hapo, ameweka kwenye Insta story yake akaunganisha na kitu kingine alichokiandika hivi: it is not always the wrong timing, sometimes it is the wrong person. Inazidi kumsisitiza mtoto wake kwamba wakati mwingine si kwamba huwa tunakosea muda, kwamba labda haukuwa muda sahihi wa Paula kuwa kwenye mahusiano hayo, isipokuwa wakati mwingine inakuwa ni mtu hakuwa sahihi. Pia hii inazidi kutusisitiza kwamba ina maana muonekano ama uwepo wa Rayvanny katika maisha ya mwanae hakuwa sahihi. Si kwamba mwanae labda hakuwa sahihi kukubali kuwa kwenye mahusiano kwa wakati huo, ila isipokuwa Rayvanny hakuwa mtu sahihi. Lakini sambamba na hilo akakoti tena kitu ambacho alikiandika Idris Sultan katika mtandao wake wa Twitter, ambaye aliandika hivi: acha kumuita kila unayejuana naye rafiki yako. Wengine ni rafiki, wengine unawajua, wengine wanakujua, wengine mnajuana, na wengine ni maadui. Hii pia anazidi kusisitiza kutokana na mambo yanayoendelea katika mitandao, maana wengine tangu sakata hili limejitokeza wamekuwa wako upande wa Fahyma, wengine wamebaki kuwa royal fans kwa upande wa mwanae the real Paula. Sasa hapa ni kama anazidi kumsisitiza kwamba kwa namna moja ama nyingine uzidi kutambua watu wanaokuzunguka, si kila uliyekaa naye basi anakuwazia mema. Posti ni nyingi kwa mastaa kibao sana wamejaribu kuchangia na kupita na hizi posti ambazo ameziweka Kajala zinazoonyesha kabisa anaumizwa na kitu kinachoendelea. Kwa mfano Lamata Lea ambaye huyu ni rafiki wa karibu sana wa familia hii, na ameandika ujumbe mzito sana kwamba be strong, life is going on, kwamba anatakiwa wawe imara kwa sababu maisha bado yanaendelea. Lakini kuna mastaa kibao hapo wameshusha comments, japo wengine pia wakahusisha kwamba maumivu anayoyapata Paula ni yale yale anayoyapata mama yake, kwa sababu pia Harmonize ameshatambulisha mpenzi wake mpya mbali na Kajala. Hivyo pia maumivu anayoyapitia Paula hata Kajala pia anayapitia kwa namna moja ama nyingine. Ikumbukwe tu kwamba Kerry Story aliposti picha ya Harmonize akimuonyesha akiwa na mpenzi wake ambaye ni mpya kwa sasa, na aliandika kwamba got the woman of my life, alafu akamtagi Kajala. Kajala akawaka sana kwamba usinitagi kwenye mambo ya kipuuzi, sijawahi kuwaza wala sijawahi kufikiria kumrudia mpuzi unayemtaja, mimi naendelea na maisha yangu, jambo ambalo limewaaminisha watu kwamba huyu bado amekuwa na maumivu makali na bado alikuwa anampenda Harmonize. Neno la pole kwa familia hii, kwa sababu kitendo wanachokipitia, I mean kipindi wanachokipitia kwa sasa ni hatari kubwa sana, ni maumivu yasiyo na mfano. Acha comment yako hapo, nini la kuambia Kajala pamoja na mwanaye katika kipindi hiki? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Usisahau subscribe, kuturn on notification kwa kugusa alama ya kengele itakayokujia katika video yako. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.